We wadau, baada ya OGA OBINNA kuwa exposed by demu wa Facebook in dating issues with the Manzi wa Kibera, now OGA OBINNA has decided to reply back to demu wa Facebook on his relationship with Manzi wa Kibera. I know this, you might want to know this. Kama huja subscribe this channel, make sure you subscribe as we go. Now, sasa wapenzi watazamaji, ilikuwa ni juzi tu wakati na ambapo tuliweza kuona demu wa Facebook akiclaim kuwa akisema kuwa OGA OBINNA is now in relationship with Manzi wa Kibera. Kwa sababu gani? Kuna video na ambayo iliweza kuleak OGA OBINNA akisifia Manzi wa Kibera akisema kuwa that Manzi wa Kibera is having oh good than demu wa Facebook. So hii ni story ambayo iliweza kuhurt demu wa Facebook because demu wa Facebook roho yake yote iko wapi? Kwa OGA OBINNA. Lakini OGA OBINNA ni kama ndio fisi fisi fisi. So wakati na ambapo OGA OBINNA aliweza kuexpose ama aliweza kushoot hiyo video akisema kuwa that Manzi wa Kibera has some qualities or good qualities than demu wa Facebook. Demu wa Facebook aliweza kukasirika pale na akaweza ku come back na kureply OGA OBINNA. Well, wacha wakati na ambapo demu wa Facebook aliweza kupost hiyo video pale. Si OGA OBINNA kaona baadaye tukaona kuona OBINNA jana na Katelo pale pale Zabe. Kama huja watch Zabe, make sure you go and rewatch it, ama kama huja watch. OGA OBINNA exposed and said that hakuna pali anaweza pelekana na baby ama mtu ambaye amekuwa widow. Hakuna pahali na ambapo anaweza pelekana na Manzi wa Kibera. Na tuliweza kuona wote Manzi wa Kibera pale aking'ang'ana wakati moja, akisema kuwa that OGA OBINNA is wasting her time. OGA OBINNA hajui kama yeye anahitaji kuoleka. OGA OBINNA hajui kama yeye anataka naanze familia. That OGA OBINNA is wasting her time. Ladies and gentlemen, hii story ilikuwa hivi sasa. Kuna wakati Manzi wa Kibera aliweza kuhojiwa na Viki Vikina, Trudy Kitui pale na Jackie Diva. Kuna video ambayo iliweza kuleak Manzi wa Kibera akiclaim kuwa anataka relationship na OGA OBINNA, lakini hajui design ya kupata hiyo relationship. Baadaye baadaye tukasikia kuna place na ambayo OGA OBINNA alikuwa ameenda trip. Alipoenda trip pale na Manzi wa na demu wa Facebook kule walipatana na Manzi wa Kibera. Kuna pale na ambapo OGA OBINNA waliweza kwenda trip na Manzi wa na demu wa Facebook. Walipoenda hiyo trip, hapo walipatana na Manzi wa Kibra. Hapo ndio OGA OBINNA akapiga comparison, macho yake mbili akaona, oh, demu wa Facebook na Manzi wa Kibera, demu wa Facebook na Manzi wa Kibera. Baadaye akarudi akaexpose mbele ya demu wa Facebook akasema kuwa Manzi wa Kibera is actually qualifying for him than demu wa Facebook. Hii ni story ambayo demu wa Facebook ilimgonga kichwa, ni akafanya demu wa Facebook akamexpose akisema kuwa aachane na widower. It's better atafute mtu mwenye si widow. Nakumbuka wote ni story ya Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera ni mtu na ambaye aliweza kufanya mzee akafa. Manzi wa Kibera ni ule manzi ambaye alifilisisha mzee, kutoa mzee from Kilimani all the way to Kibera. Manzi wa Kibera walipohoji ule mzee wake, mzee akiwa anaishi kwa nyumba ambayo sewage inapita kando yake, na mzee ambaye alikuwa anaishi kwa apartments, mzee ambaye alikuwa anaishi Kilimani. So katika comment section watu waliweza kusema hivi: May the Almighty God continue protecting Dem wa Facebook in that relationship because Dem wa Facebook is undergoing a lot of problems. Pia mtu akaongeza kusema hivi: what actually also made Dem wa Facebook to stop weekly show with OGA OBINNA ni history ya relationship. Ni wakati na ambao Liz Kawela ule baby mama wa OGA OBINNA alipoanza kuingilia relationship ya wa Dem wa Facebook na OGA OBINNA, ikafanya hadi weekly show ikaisha. So wakati na ambapo OGA OBINNA aliweza kujitokeza na kusema kuwa hana relationship yeyote na Manzi wa Kibera jana, Dem wa Facebook has actually replied with a lot of smiles akisema now anajua moyoni wake. Hii tu ni baada ya Dem wa Facebook kupata gift from another man of 250 Kenyan shillings. That's a quarter million.
Guys, hii story inazidi kwa contradicts. Kama huja subscribe your channel, subscribe tukizidi kupata uhondo kamili. Wacha tu collect your story vizuri, alafu tutazidi kuendeleza hii story. Wow, to the next video. I'm your co-host Majoka Music ndani ya Jibamba TV. Bye bye, tukutane to the next video.